Lazimisha Bwana, jiconnect na mbingu sasa, jiconnect na neno, maana Yesu ni neno, Yesu ni neno, Yesu ni neno, Yesu ni neno.
Baba,
Roho ni neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, ambaye ni Mungu yupo ndani. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha vilivyoshindikana. Korabasayandarabosekerebo roposakayamangarabasika.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Naona mtu mmoja akibadilishwa na neno la Mungu. Rekarabosekerebosaya lerabosayaka.
Rapose leke
Uvuvio na uamsho ndani ya mtu mmoja, ukazaliwa kwa viwango vya Mungu, ukazaliwa kwa viwango vya Roho, maana tumegeuzwa, tumevikwa nguvu za Roho, wala hatuna woga ndani yetu.
raposatoriandabo nekabasindo rabasindo.
Reko shakapa yeramasayaka rekoroboseke riko shakapa yeramasaya karabo.
Tunakuabudu jioni.
Naona mbingu zinawaka, naona mbingu zimeshuka, mbingu iliwaongoza wana wa Israeli katika jangwa na maono ya nguzo ya moto, ikamulikia mtu yule, ikashuke. Rakashaka, umba shauku ndani yako, umba shauku ndani yako, umba shauku ndani yako, umba shauku ndani yako.
Baba, tunakuabudu,
Kuwa na shauku ya kutaka Mungu, kuwa na shauku ya kuona Mungu.
hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena jioni leo. Tunashukuru kwa sababu umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Umewatoa watoto wako majumbani mwao, umewatetea na kuwapigania, na jioni ya leo kwa neema umetuingiza katika nyumba yako kukuabudu. Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi ibada hii chini ya mikono yako. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikafanye kazi mahali hapa. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba ukanene katikati yetu. Baba, tuhekimishe, tufundishe, ukatuponye kupitia neno lako, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana worship team. Napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika ibada ya jioni, ibada ya utukufu. Hongera kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Tuna shida kama wachungaji wakati mwingine. Mtu anapokuwa kwenye matatizo ndipo anakuja kanisani. 80% ya tangu nimeanza kuhubiri au kufanya kazi ya Mungu, watu wengi wanakuja wakiwa na shida, na shida zikiisha wanamsahau Mungu. Nikupongeze wewe kwamba wakati wa shida, wakati hakuna shida, bado unamkumbuka Mungu. Haleluya. Jambo hilo ni neema, na naomba Mungu akuwezeshe. Daudi anasema, natamani nikae nyumbani mwa Bwana, nikawe kama bawaba katika mlango, maadamu atanihifadhi siku ya shida yangu, maadamu atapigana na maadui zangu, maadamu atanipa neema ya kutimiliza makusudi yake. Naomba uwe bawaba. Ngoja nikwambie, mwanadamu ana mahangaiko mengi, mwisho wake ni shida, ni tabu. Umeamua kuja nyumbani mwa Bwana, relax. Umeamua kuja nyumbani mwa Bwana, tulia. Mungu atakujalia neema za baraka tele. Na naomba nikwambie, tumesoma Zaburi 112. Kuna faida nyingi za kuwa nyumbani mwa Bwana. Amua kuweka sehemu ya maisha yako. Ukishafanya kuwa ni sehemu ya maisha yako, inakuwa sio masharti tena. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, mchungaji, nimekutana na nyoka chumbani kwangu. Kwa nikaita moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, angamiza nyoka huyu. Yule nyoka akanyauka. Nikamwambia, lakini nikiangalia mistari ya Biblia sioni sehemu tumeambiwa naomba moto wa Roho Mtakatifu. Na Yesu asifiwe. Ninajaribu kusoma mstari wa kwanza, nimesikia watu wakisema, lakini nikabidi nikasome tena Biblia. Nikapitia mistari mingi, nikasema hivi kuna sehemu gani tumeambiwa agiza moto wa Roho Mtakatifu? Sijaelewa. Naendelea kujifunza, lakini nikamwambia nachojua tumepewa jina la Yesu, tumepewa damu ya Yesu. Hayo mengine sijui kwa sababu haipo kimaandiko. Kwa wedha nyoka yule aliangamia. Kwa sababu ngoja nikwambie, swala sio kuangamia nyoka. Shetani ni mjanja na anaweza kukwambia jambo Hata Yesu alipokuwa anaondoka kutuambia, nitawaachia moto wa Roho Mtakatifu, mtakuwa mnautuma moto. Pokea moto. Sasa na maspika yetu wachungaji haya, moto. Lakini sasa hii ni lugha, ni swaga. Ni swaga. Lakini wala sina maswali kwamba jina la Yesu, wala sina maswali kwamba tumepewa damu. Kwa nakuomba badala ya kutumia mazoea, tumia jina la Yesu. Kwani wakati Musa ameenda mbele ya Farao, kwani nyoka Farao hakutengeneza? Alitengeneza kutengeneza? Wakati ambapo Musa anakuja, ukawaita wachawi wale, wakatengeneza nyoka pale. Ila nyoka wa Musa akawameza nyoka wa Farao. Lakini kuna wachawi ambao Paulo alikutana nao, walikuwa wanaweza kufanya miujiza. Hapa Dodoma kuna wazee wanaweza kuzuia mvua. Sasa huwezi kusema eti kwa sababu wanazuia mvua wana nguvu ya Mungu. Hatujui vizuri anatumia nguvu gani. Na naomba nikwambie, hamna kitu kibaya kama mtu ambaye una macho alafu unapotea uone njia. Hamna kitu kibaya kama mtu ambaye una masikio alafu usikii. Mtu ambaye una mdomo alafu hauwezi kuongea. Anasema mna macho lakini hamuoni, mna macho. Kwa shetani njia yake ni kujifanya kama malaika wa nuru ili akupoteze. Sasa hiyo ilikuwa ni utangulizi. Niingie sasa kwenye somo ambalo jioni ya leo ninatamani tuliangalie pamoja. Natamani unisikize kwa makini, kwa sababu ninakufundisha kitu ambacho ukikielewa, naomba nikwambie matatizo mengi yataisha. Na nitakupa mfano jioni. Wakati nakuja kuna kitu kimetokea, Mungu alitaka niweze kuja kushuhudia. Inaitwa Agano la Damu. Kwa jioni leo tunajifunza somo linaloitwa Agano la Damu. Nisikize kwa makini. Agano la Damu. Mwaka 1874, wale wanaojua historia, ni wakati wa utumwa. Wazungu walikuja kuichunguza Afrika. Na mmoja kati ya watu walikuja kuchunguza Afrika, nisikize hii story, naomba uishike sana, itakusaidia sehemu fulani. Alikuwa anaitwa Henry Morton Stanley. Alikuwa anaitwa nani? Henry Morton Stanley. Wale wanaosoma historia darasa la ngapi? La 4, wanajifunza. Henry Morton Stanley. Kwa alikuja kwa ajili ya wazungu kuja kuimiliki Afrika, lakini alikuja pia kutangaza Injili. Wakati wamekuja, wenzetu walitumia Injili kwa ajili ya kupata mali. Wenzetu walitumia Injili kwa ajili ya kutawala Afrika. Ndio maana wakaambia Waafrika hamna kingine zaidi ya kwenda kanisani, hamna kufanya kazi. Madini yao leteni, nyinyi nendeni mkasome Biblia. Sio kama ni uongo. Ni kama wachungaji wa leo. Ndio maana nawaambia, nilikuwa naongea hata na timu yangu ya wachungaji, nikamwambia no matter what, mchungaji jitahidi uwe na kitu cha kufanya kingine. Ukifika hatua ukategemea sadaka, utafanya sanaa. Nikamwambia umeokoka, Mungu amekuita, lakini mke wako hajaitwa na Mungu. Mungu huongea na watu wawili. Mungu anaongea na mtu. Kwa kuna siku mambo yamegoma, itabidi ufanye maarifa. Ndio maana inabidi utafute watu wajinga wajinga uwatengeneze, ili ukiingia ukianza kuhubiri walipuke mapepo. Ili watu wakitoka pale waseme watu wanalipuka mapepo. Utengeneze watu wawili watatu uweze kuwafanya kama miujiza feki. Lazima Jumapili tuwe na watu wa kushuhudia ili watu waweze kuongezeka, kwa sababu unataka kutengeneza vibe. Kwa utajaza kanisa ndio, lakini ina maana gani kujaza kanisa kati Yesu mwenyewe hayupo? Ina maana gani kujaza kanisa wakati unachokuhubiri ni uongo, unajua kabisa ni uongo, alafu unasimama madhabahuni unaruka na sarakasi? Ndio maana kuna sanaa nyingi siku hizi. Mchungaji ameingia anataka kutengeneza vibe hapa, piga sarakasi kutoka kule mpaka kule, sijui na mimi nijaribu siku moja. Haleluya. Au nitoke kule niende mbio, hata nirudi, hata niruke, ni jump jump, ili kuamshamsha, kwa sababu watu wanapenda mambo ya kuamshamsha. Watu hawapendi kusikia vitu vizuri, hawapendi kusikia mambo ya maana. Mimi natamani kanisa tusijenge namna hiyo. Tujenge watu ambao wanamuelewa Mungu wao. Ngoja nikwambie, wewe tu kuishi umetoka tumboni kwa mamako ulikuwa unaomba? Ulisali sana ndio ukazaliwa?
Tena kijijini wakati mwingine hakuna hata nesi, lakini ukatoka una miguu mizuri na macho mazuri. Huu ni muujiza mkubwa kupita miujiza yote ambayo unaweza kuisema. Mungu ni mwaminifu. Kwa hizi siasa juzi nimesikia story juzi kwenye niko na wakati nakuja, mkuu wa mkoa wa Njombe anaongea. Anasema mtu akakutana nao manabii. Unajua usipoweka nabii siku hizi hainogi eh? Hata watu wakinipigia simu, nabii, kapewa mimi mchungaji. Sio kwamba sina karama ya unabii, lakini swaga hizo mimi sizitaki. Kwa sababu utaona matokeo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kuwa na shida. Kwa akamwambia nabii, huyo nabii bwana, wamemtoa na picha yake, simtaji kwa sababu niko madhabahuni. Haleluya. Kwa akamwambia, yeye alipata kazi mfanyakazi wa serikali. Kwa akamwambia akakope mkopo wa mwisho kabisa. Ukikopa kama mshahara wa chini kabisa unapata kama milioni 30 hivi kwa mishahara ya chini ya serikali. Kwaenda akakopa, alafu akatoa sadaka ya kujimaliza. Sasa inakuja kimbembe, watu hawaoni hela nyumbani. Nyumbani kwao wametoka familia maskini. Baba yake amekufa, ameshindwa kwenda kwenye msiba baba yake. Nakupa picha. Sasa sitaki tuende huko, somo langu sio hilo. Somo langu ni agano la nini? La damu. Sasa tu ni taratibu. Kwa huyu nilikuwa naelezea jinsi wazungu walivyokuja kutangaza injili, lakini wakawa wanatuibia mali zetu. Wanasema fumba macho tuombe, huko wanachimba dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzetu walikuja na ila, na ndicho walichotumia kwa ajili ya kujenga. Tunashukuru walituletea hata injili tukamjua Yesu. Haleluya. Hayo mengine tutayapata tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu Henry Morton Stanley mwaka 1874 alikuja akatumwa na wazungu kuja kuhubiri injili ndio, lakini kwa njia hiyo akataka kujua Afrika ikoje. Kwa alipokuwa anapita katika misitu mikubwa ya Afrika ambako kuna madini, ambako kuna mali nyingi, akakutana na mfalme mmoja wa Kiafrika. Si mnajua hata Musa alipokuja Afrika alikutana na mfalme. Mkwe wa Musa alikuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Musa alioa kwenye familia ya kifalme. Yule mke wake alikuwa ameoa kwenye familia ya mfalme. Afrika kulikuwa na ufalme mkubwa tu. Malkia wa Sheba alikuwa ametoka Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kwamba kulikuwa hakuna falme katika Afrika. Misri ambako Bwana Yesu alikimbilia. Si unajua Bwana Yesu safari yake ya kwanza kuja Afrika ilikuwa na Misri wakati mdogo, ana miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hajawahi kuja Afrika, alienda Misri ambao kuna kina Herode. Kwa sio kwamba ni mara ya kwanza. Kwa alipotembea akakutana na wafalme. Wale wafalme wanamiliki miji mikubwa. Yule mfalme akataka kumuua, lakini baadaye akamwambia sitakuua kama utaingia na mimi agano la damu. Jamani, Mkristo anaingiaje agano la kimila na machifu ambao wanaabudu masanamu? Lakini kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya na alikuwa na mission sio tu ya Ukristo, alitumwa na wazungu kuja kuichunguza Afrika, ikabidi akubali. Kwa hiyo wakaingia katika kitu kinaitwa agano la damu. Kwa hiyo wakawatoboa huku kwenye makwapa huku, alafu wakachulizisha damu ikatiwa kwenye kopo, alafu na yule mfalme akachobolewa huku na watu wake wakachulisha yule Henry Morton Stanley, HH Stanley wanaita HM Stanley, sorry, HM Stanley, naye alikuwa na watu wake kwa sababu alikuwa anapambana wakati mwingine. Kwa wakatoa damu wakaichanganya kwenye vyombo, damu ya huku na huku ikachanganywa. Maana yake nini? Maana yake kwamba ukifanya chochote ni mauti. Yaani ukivunja maagano yetu kwamba sisi na nyinyi hatufanyi nini? Hatudhuriani. Baada ya agano ikabidi wakubaliane na kutoa zawadi. Yule mfalme akampa Henry Morton Stanley, yule mzungu, akampa sime. Najua sime kama mkuki tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Ambao umetengenezwa kwa mbao. Alafu yule Henry Stanley akampa mbuzi wa maziwa. Kwa mfalme akapokea mbuzi wa maziwa, lakini jamaa akapokea nini? Akampa mfalme nini? Akampa mkuki. Sasa nisikize vizuri. Natamani historia ikae kichwani ili ukumbuke ninachokifundisha leo. Kwa jamaa baada hapo akaagana, akasema mimi naendelea kutembea katika Afrika. Huku njiani jamaa akaumia sana. Jamaa limenipa tu mkuki tu, mimi nimempa mbuzi wa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakunywa nini sasa? Akasema no problem. Alipoanza safari yake akiwa akatoa na bunduki, wakatokea wamepita misitu mikubwa, wakatokea watu wa kutaka kuwaua, wamekuja majeshi makubwa ya Kiafrika na mikuki yao na sime.
Henry Stanley akachukua ule mkuki alipewa na mfalme, akaenda mbele ya watu wake, akausimamisha hivi. Wale watu wakakimbia. Hakupigana hata bunduki, hakupigana hata vita. Akaenda sehemu ya pili tena, wakaja watu wanataka kumuua, wakamshika, akainua mkuki juu, wala hakufanya kitu. Wale watu wakafanya nini? Wakakimbia. Kila alipoenda, huku alikuwa na bunduki yake, huku alikuwa na wafanyakazi wake, wote wana silaha, lakini alichokifanya ni kwenda mbele ya watu wake, after anainua mkuki juu, wale watu wanaishiwa nguvu, wanakimbia. Akajiuliza, huu mkuki una nini? Kumbe ule mkuki, yule mfalme alimpa ule mkuki, ndio alikuwa ametawala koloni lote mahali pale. Kwa hiyo hakuna mtu yote akitaka kumfanyia kibaya Stanley, taarifa zikifika kwa mfalme anaenda kukutishwa yeye na familia yake. Sijui kama mnanielewa. Kwa ule mkuki ulikuwa ni alama ya mfalme kwamba mimi hapa, mimi ndio mfalme. Kwa ukiona mkuki na huyu mtu, ukimgusa huyu mtu umenigusa mimi. Kwa baadaye ndipo Henry Stanley akagundua katika mali zake zote alizonazo kitu ambacho ni cha msingi ni nini? Mkuki. Lakini ule mkuki umepatikanaje? Kwa sababu ya agano la damu. Siku moja, wale mnakuja kanisani mara kwa mara, nilifundisha kuhusu agano la chumvi. Nikawafundisha Dar es Salaam sasa hivi kuna agano inaitwa agano la udongo. Nikawaambia sasa hivi hata sisi hapa, ndio maana sisitizi sana, lakini nataka ujue, ndio maana nakufundisha mara tatu nne, tuna maagano ya maji. Sasa nisikilize kwa makini. Agano la damu lina nguvu kuliko maagano mengine yote. Kwa nini? Agano la chumvi, chumvi inaisha. Agano la udongo, udongo unaisha. Agano la maji, maji yanapotea. Lakini agano la damu ni uhai wa mwanadamu, uhai wa mtu. Kwa agano la damu huwa alifi. Agano la damu ni la kudumu. Sasa nataka kusema nini? Unajua tumekuwa Wakristo, tumeokolewa na Yesu Kristo, lakini watu wanatumia sarakasi baada ya kwenda kwenye kitu kidogo kilichotufanya sisi tujuane na Yesu. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hayo ndio maneno, lakini nyuma yake kuna agano la nini? Damu. Yesu alitoa damu msalabani ili tuingie sisi na agano la yeye. Sasa nisikilize kwa makini, naenda sehemu. Sasa ukiwa ni Mkristo, badala ya kutumia nguvu nyingi unapokutana na mapepo, badala ya kutumia nguvu nyingi unapokutana na watu, itia damu ya Yesu. Nilikuwa nimetoka kazini jioni, nimecheleweshwa na watu fulani, nikawa nakuja, niko njiani, nikawa nimechukua simu namtumia message mchungaji kwa ajili ya tuone tunakwendaje kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nimejisahau, niko spidi kali, najua gari ya mbele yangu inaenda spidi ile, kumbe mbele ametokea mtoto anapita. Kwa gari ya mbele yangu ikafunga brake. Nikakumbuka hapa sio brake, sio, ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisingekuwa nimefika hapa saizi. Sio lazima ningekuwa nimekufa, lakini ningeweza kuwa nimeharibu gari, ningekuwa nimechelewa kanisani kwenye ibada, lakini ile damu ikanena mema. Nimesikia mama yangu ana matatizo huko kwetu. Damu ya Yesu, namchukua mama namchovya katika damu ya Yesu, nampaka damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya maisha yake. Haikupita muda, uzima unaingia. Nachukua kanisa hili nalitia katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu nena mema. Henry Stanley aliinua mkuki badala ya bunduki. Henry Stanley alitamka kitu ambacho kilikuwa kinawakilisha kitu kikubwa kuliko vingine vyovyote, nayo ni damu ya Yesu Kristo. Ndani ya damu kuna agano la nguvu kupita vyote. Nikiingia hotelini naita damu ya Yesu. Ninaingia chooni, damu ya Yesu. Nikifanya hivyo nimemaliza. Hakuna kinyamkela, hakuna mchawi, hakuna nguvu. Nikula kitu kibaya, damu ya Yesu.
Ponya tumbo langu, damu ya Yesu. Haribu kazi za ibilisi, damu ya Yesu. Naomba nikwambie, hutaita zaidi ya mara 7. Kwa nini tunaita mara 7? Kwa sababu tunatumia tu imani ya namba ya ukamilisho. Unapoitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, kuna nguvu inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Wale niliwaambia asubuhi, nilisema ukianza kukata mti shoka la kwanza, mti unafanya nini? Unakudindia. Ni kudindia, eh? Unapiga shoka la pili, mti kama vile unakwambia wewe uniwezi hapa. Unapiga shoka la tatu, bado iko hivyo hivyo. Shoka la 10 utashangaa mtu analia koko koko. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mashoka mengi mtu unafanya nini? Kwa the more unapoitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usiogope, usiache mpaka umepata nguvu. Kwa nini? Nataka nikupe maandiko. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11 inasema wakamshinda. Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wako. Ina maana damu ya Yesu, shetani akisikia damu ya Yesu, naomba nikwambie, anatimuka mbio mpaka kisogoni, kwa sababu anajua maana ya damu ya Yesu. Mkristo lazima ujue nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Dar es Salaam tulikuwa tunakabidhi magari. Kwa mtu akija na gari tunaliombea, tunalichovya katika, najua hapa pia kuna watu wataleta magari katika jina la Yesu, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Kwa unachochukua gari, Baba, kwa jina la Yesu nalichovya gari hili katika damu ya Yesu, natamka ulinzi. Haleluya. Kuna nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu Kristo. Unaingia katika msitu mkubwa, unapita katika njia kubwa, unasikia hofu kubwa, itia damu ya Yesu. Damu ya Yesu funika maisha yangu, damu ya Yesu ongoza njia yangu, ita damu ya Yesu. Ngoja nikwambie, labda twende ndani zaidi. Henry Stanley hakuweza kupata shida kwa sababu alikuwa amebeba kifaa kikubwa ambayo ilikuwa ni mkuki, sio kwa ajili ya kupigana, kwa ajili ya kuonyesha. Unapoita damu ya Yesu, ngoja nikwambie kitu nielewe vizuri. Kipi kinaanza, imani au kutamka? Kipi kinaanza? Tusome maandiko, twende taratibu. Unajua kuna vitu usikrem, tatizo twende taratibu. Tuanze kitabu cha Marko 11. Twende hiyo somo lielewe kwa sababu itakusaidia. Marko 11 mstari wa 22 anasemaje? Marko 11 mstari wa 22 anasemaje? Naomba tuwekee upesi kidogo. Marko 11 mstari wa 22, Bwana Yesu anasemaje? Anasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Twende mbele. Sikiliza kwa makini. Anasema amini nawaambia, yeye atakayewaambia mlima atakayefanya nini? Kwa unaanza kufanya nini? Kutamka. Anasema sikiliza kwa makini, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini. Rabo zekori andarabashe. Ndio maana tunapodefine imani, nenda kwenye imani. Unajua nimeingia katika darasa, sikutaka kwenda huko sana, lakini naona Roho Mtakatifu anataka kusema twende taratibu. Unajua ukielewa inakusaidia, kwa sababu usichanganye dawa afu usielewe zinafanya kazi vipi. Twende katika kuangalia maana imani, kitabu cha Waebrania 1. Twende upesi kidogo. Waebrania 1:11 1 anasemaje? Sikiza kwa makini. Waebrania 1 anasema basi imani ni kuwa na uhakika na mambo ya nini? Hata hiyo ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Twende mbele, mstari wa pili. Maana kwa hiyo wazee walishuhudiwa. Lakini labda tumalizie sehemu ya mwisho kabla sijamaki kitu sikutaka kwenda nacho. Hem, tumalize na Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15. 15 na 16 anasemaje? Yohana wa kwanza. Hii sio somo la sasa hivi, nataka tu upate picha hii, twende pamoja. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15 na 16 anasemaje? Anasema, na kama tukirudi 14, Anasema huu ndio ujasiri tulionao. Huu ndio nini? Ujasiri maana yake nini? Mtu mmoja anakuuliza, wewe unatamba nini wewe? Kwa sababu na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema huu ndio ujasiri tulio nao kwa nani? Kwake. Ya kuwa tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake afanya nini? Atusikia. Twende mstari wa 16. Na kama tukijua kuwa atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Sasa twende taratibu. Sikiliza kwa makini. Unapotamka jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye, na natamka au napaka au naitia damu ya Yesu juu ya mifuko yangu. Nenda taratibu ili unielewe. Damu ya Yesu inaonena mema, nena mema kwa ajili ya mifuko yangu. Alafu moyoni mwangu najua nimeshapata kile ninachokiomba. Naamini moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani haipo katika kutamka. Imani inakuwa katika kutamka, alafu unaamini wapi? Moyoni. Unakuwa na tumaini kwamba Mungu atafanya kile unachokisema. Alafu unapotamka maana yake unachukua hatua ya imani. Alafu inapoenda kutokea ni kwamba umeamini moyoni mwako kwamba imeshakuwa. Naomba nikwambie, wala sikudanganyi. Nikishaitia damu ya Yesu mahali popote, sina mashaka. Hata kama majambazi wataingia, siogopi. Hata kama watu watainuka, siogopi. Kwa sababu najua kuna nguvu kubwa katika damu ya Yesu. Nikishatamka, ninaamini moyoni mwangu kwamba ninachotamka kimefanya nini? Kimekuwa. Sina hofu kwa kile ninachotamka, kwa sababu najua Mungu atafanya kile ambacho nimeshakifanya. Sasa tu ni taratibu. Somo kidogo nimesema leo ninakuhitaji twende pamoja, ingawa muda ni mdogo, lakini kwa muda mdogo huu toka na kitu. Kwa cha kwanza kumbuka, nimekueleza habari za HM Stanley, Henry Morton Stanley, mwaka 1874 alikula agano na mfalme wapi? Afrika. Kwamba kumbe yeye alikuwa anadhani anakula agano la damu, lakini kumbe ule mkuki akiuinua ulikuwa na nguvu. Nimekwambia maana yake kama Wakristo, usizani damu ya Yesu ni damu ya kondoo. Damu ya Yesu sio damu ya mbuzi wala ya ng'ombe. Damu ya Yesu ni ulinzi wako. Wakati wengine wanatupa dawa kwa ajili ya ulinzi, wewe unaitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwenye magonjwa, kwenye mikataba, kwenye shamba lako, kwenye biashara yako. Na damu ya Yesu inaonena mema, inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa makini. Unaweza kutumia chumvi. Kuna agano la chumvi, ukatamka kumuita Mungu na kutamka kwa jina la Yesu, ukaenda kwenye chumvi. Lakini naomba nikwambie ukweli, chumvi baada ya muda mrefu inapopakwa kwenye kitu, baadaye inachoka, inaisha nguvu. Ndio maana wale wanaotunza samaki kwa chumvi inabidi upake baada ya muda fulani tena upake tena, kwa sababu chumvi wakati mwingine inapoteza ladha. Kwa hiyo ni muhimu kujua, lakini unatumia maji. Maji tatizo lake inasafisha nje, maji hayasafishi ndani. Lakini kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11 inasema, kwa maana uhai wa kiumbe chochote uko kwenye damu. Kwa ambacho kinatoa nguvu cha maisha ya mwanadamu ni nini? Damu. Ndio maana damu ina nguvu, na ndio maana wale wanaenda kwa washirikina, usije ukasema hujaenda, mimi nimeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kwenda kwenye sehemu kubwa kabisa lazima uchinje, kwa sababu damu ina nguvu. Lakini napenda nikwambie, kama ambavyo wanatamka damu ya watu kule kwenye ushirikina, ndivyo ambavyo watu wanatumia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ni ya mwana wa Mungu, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kuweka mambo yao vizuri, kwa ajili ya kuitia damu hiyo ifanye mambo makubwa, ambayo ilimwagika mara moja, lakini imeleta ukombozi kwa ajili ya watu wote. Tuangalie kidogo historia ya damu kimaandiko. Watu wa kwanza kutumia damu kama ni nguvu walikuwa watu gani? Walikuwa Waisraeli. Isingewezekana Waisraeli kutoka nchi ya Misri bila nini? Haiwezekani ukaacha dhambi bila damu. Kama una dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya tabia yoyote, Baada ya kuona na kusumbua, itia damu ya Yesu kuvunja ile dhambi. Utumwa wa aina yote kupitia damu unaondoka. Kitabu cha Kutoka 12 kinaeleza hasa mstari wa 13 jinsi ambavyo wana wa Israeli waliambiwa wachinje mnyama na kupaka katika milango yao. Huwa nawaambia watu nikiwapa mafuta, naambia mafuta tumeyabadilisha naambatana na damu ya Yesu kwa imani. Sio kwamba amekuwa damu ya Yesu tayari, ila kwa imani, kwa sababu unachokitamka ndicho. Baba, kupitia mafuta haya ambayo yamekuwa ni damu ya Yesu, ninaweka alama katika milango ya nyumba yangu. Naomba nikwambie, yoyote ambaye ni mchawi akipita pale, kwanza wachawi wengi watapita, ambao wana macho. Ukiambia karibu ndani, anakwambia mimi naishia hapa hapa. Sio kwamba atakuwa mchawi, lakini jua kuna mambo ameshaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua kuna nguvu zinaenda kutoweka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukipaka damu, kuna namna ambavyo malaika yule wa mauti anaiacha. Akusema kwamba weka mafuta kwenye mlango, akusema weka chochote kwenye mlango. Tunapotumia mafuta huwa tunabadilisha kwa, tunapotumia maji huwa tunaungamanisha na damu ya Yesu, kwa sababu maji kama maji hayana kitu, na shetani anakucheka tu. Ndio maana nilikwambia unapoenda kuchukua maji ya uzima pale, unapoomba, Baba, nabadilisha maji haya kuwa damu ya Yesu, naomba napoenda kunywa lile agano katika damu ya Yesu likapate kuniweka huru. Kama ambavyo yule mwanamke alitumia vazi la Yesu na kugusa akapona, ndivyo ambavyo sisi tunatumia wakati mwingine hata mafuta au maji kwa ajili ya kuungamanisha na damu ya Yesu, kwa ajili ya kutamka. Kinachofanya kazi ni damu ya Yesu, kwa sababu ndio agano letu lilipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia leo nataka nikufundishe kitu ambacho nataka utoke sehemu fulani, kwa sababu watu wengi wamekuwa na shida. Kuna mtu analala na ilizi kila siku, na hata watu wakija wanaambia mtoto anashindwa kulala, naambia nenda leta mafuta, nabadilisha mafuta kuwa damu ya Yesu Kristo. Na napompaka naweka maagano, namwambia shetani, huyu sio mtoto wako tena, ni damu inaonena mema. Unapoiona unakutana na damu ya Yesu, hamna nguvu itakaweza kufanya kazi. Kuna wakati mimi nikiwa nimefunga siku zote lazima nipake mafuta. Na naomba nikwambie, kibali ambacho nakipata siku ambazo nakuwa nimefunga sio cha kawaida. Hakuna mlango unakataa kufunguka. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida kupitia damu ya Yesu. Ndio maana watu wanaitumia vibaya na kuwaibia watu, kama ambavyo wale wazungu walipokuja kufanya kwa ajili ya Afrika. Lakini kitu cha pili, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 tunaona agano pia Mungu anaingia na Abraham. Ukisoma Mwanzo sura ya 12, Mungu anaingia agano na Abraham kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa baraka kwa mataifa. Lakini baada ya hapo agano likukamilika mpaka damu ilipomwagwa. Ilibidi Adamu achinje wale wanaitwa nini? Wanaitwa njiwa, na kuweka juu ya kitu. Kwa sababu kuna nguvu katika agano la damu. Ndipo agano likaweza kukamilika. Lakini ndugu wapendwa, wala sikufichi, kuna sehemu unaingia kwenye nyumba ya mtu, ile kuingia unaona uzito. Huhitaji kuwa mtu wa roho, huhitaji kuwa nabii, lakini kuna nyumba unaingia unakuta nyumba ni nzito. Sio kwamba kuna mzigo unakuvaa, Bwana Yesu asifiwe, lakini umeingia kwenye nyumba unaona kuna, mmeshaona mwingine, wengine wana neema. Mfano mimi mke wangu anasimuka nywele, ni kwamba nyumba imezindikwa, kuna mavitu yameshawekwa, watu wameshaingia mikataba na maagano. Ndio maana kuna nyumba sisi tumesha kuingia tukafukuzwa siku ya pili, tukarudishiwa na kodi yetu na hela ya nauli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu anaona anavuruga mambo yake. Sasa watu wana maagano, kwa sababu ukishaingia kwenye nyumba yote si lazima tukae, lazima jioni hiyo tupake damu ya Yesu kote. Tunachukua maji tunabadilisha kuwa damu ya Yesu, tunanyunyiza ile damu na kusema tunaita ulinzi na kuweka agano la Mungu. Hatuwezi kuishi hapa tukiwa tumekaa uchi uchi. Lazima tuitie ulinzi wa Mungu. Yale maagano yaliyoko pale tunabomoa. Tunaingia katika agano ambalo tunapitia damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Na shetani akisikia damu ya Yesu anajua kinachomkuta kichwani. Kama kuna kitu anakichanganyikiwa nacho ni hicho.
Na ndio maana unapokuwa unatoa mapepo watu wakati mwingine, itia damu ya Yesu, ninakumwagia damu ya Yesu, utaona pepo linavyoreact kwa wale wanaojua kutoa mapepo. Na ndio maana hata kama unatumia msalaba, wale wanaotumia misalaba au vitu vingine wanaitia damu ya Yesu na kupaka damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho ili uwe na nguvu, kwa sababu unachotamka ndicho kimekuwa. Lakini ni muhimu kujua, baada ya ibada hii, ingia tena kwenye nyumba yako, itia damu ya Yesu, ichukue pale mahali ulipopatie katika damu ya Yesu. Naomba usikize kwa makini, uwe makini. Unapoingia kwenye hoteli, atuombee hoteli yote, tunaombea chumba ambacho umechukua. Unapokaa kwenye nyumba ya mtu, usianze kuingia mikataba ambayo sio ya kwako. Wewe umelipia kodi kale kasehemu unakokaa. Kwa kaombee, itia damu ya Yesu. Huko kwingine unaweza kuendelea mambo yao, hatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mstaarabu na ni Mungu wa maagano. Lakini kila utakapokanyaga, itia damu ya Yesu, kwamba kama kuna maagano ambayo niathiri mimi, ninayapinga, nayavunja. Kwa sababu ukiomba sana unaweza kukosa nyumba ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo wanayopata kwa sababu ya ushenzi wao ni makubwa zaidi kuliko wewe unasema unatoa kodi yao. Watu wana maagano ya ajabu sana. Watu wana vitu vya kutisha. Wanadamu wameingia maagano makubwa. Siku hizi kuna watu ambao wanaoa wanawake kila miaka 2 lazima mtoe sadaka, alafu amejiita mchungaji. Kuna watu wanaolewa na wanaume kila miaka 5 lazima mwanaume aondoke, kwa sababu anatakiwa kutoa damu ya sadaka. Lakini unapokuwa umeitia damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi, itakusaidia, itakulinda na mabaya yote, itakutetea katika jina la Jiona. Leo tumekusanyika hapa, tumekuja kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana maana yake nini? Ni ibada takatifu kupita ibada zozote duniani. Ni ibada ambayo haiwezi kufananishwa na chochote. Eukaristi takatifu ni sehemu ambayo Mkristo unajiungamanisha kwa namna ya kimwili kabisa na mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, na unamtangazia magonjwa, unamtangazia maradhi, unamtangazia mchawi kwamba mimi ninalindwa na Mungu. Sasa mtu anakuambia imekuwaje? Akati HM Stanley alipoingia mkataba na yule chief, baada ya kuchanganya zile damu walikunywa. Ndio maana tunapokuja tunakunywa damu ya Yesu. Unajiungamanisha na agano. Sasa agano hilo maana yake, ngoja nikwambie kitu. Rabo zekori ndarabashi. Sikiza kwa makini. Swala alikuwa kati ya HM Stanley, Henry Stanley na yule mfalme wa Kiafrika kuingia agano la damu. Swala ilikuwa ni kwamba akitamka jambo, akiinua ile fimbo, lile agano linanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na changamoto yoyote, unapoitia damu ya mwana kondoo wa Mungu, linafanya kitu. Kwa unapokuja kushiriki meza, naomba ujifunze uji kunywa meza kama mkate na juisi. Unakuja kunywa mwili wa Yesu ambao ulitolewa kwa ajili yako. Unakuja kunywa damu ya kumkumbusha Mungu juu ya agano lako wewe na Mungu. Sasa kwenye agano hilo kuna nini? Mambo makubwa sita, upesi upesi. Agano kati ya Mungu na wanadamu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 imeeleza vizuri namna ambavyo Bwana Yesu alituelekeza. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Alitoa nini? Mkate. Tuendelee. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu kwa ajili yenu, ukombozi wetu. Anaendelea, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Twende mstari unaofuata. Vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu. Ni nini? Kwa tunaongea kuhusu agano. Agano jipya. Kwa unapokuja kunywa Ile kikombe unapokunywa kile kimiminika, sikiliza kwa makini, rabo zekori andarabashe, sikiliza kwa makini. Biblia imejitahidi sana kutosema divai. Imesema nini? Imesema nini? Akatoa nini? Angalia pale. Anasema vivi hivi baada ya kula akakitoa nini? Imesema alichukua divai. Kimiminika kinachokuwa ndani ya kikombe kinawakilisha damu. Kwa sio swala la damu, sio swala la divai, ni kwamba Biblia inakutaka kwenye kikombe kuna nini ambacho ni kimiminika kinawakilisha damu. Hakusema alichukua divai. Sikiliza kwa makini. Anasema, hebu rudi nyuma kidogo. Unajua kuna watu unatakiwa ujue ya mambo kwa sababu utadanganywa sana. Anasema naye akisha kushukuru akaumega mkate huu, huu ni mwili wangu. Endelea mbele. Anasema vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema nini? Kikombe hiki riba zekoria na rabashe. Akusema divai, akimaanisha kile kikombe kinabeba kimiminika. Na kile ndio maana siku hizi kuna watu wanasema njooni kanisani tutaenda kunywa dhabibu za Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka wapi? Israeli. Leo tunaenda kushiriki meza ya Bwana na zabibu za wapi? Tapeli wali ya juu sana. Nimechukua maji ya Israeli, njoo njoo njoo. Nimekuja na udongo kutoka wapi? Kwenye kaburi la Yesu. Brothers, mbona tunadanganyika kijinga namna hiyo? Alafu ndio watu wanakuja wengi kwa sababu mmewadanganya. Na kwa sababu ya roho zidanganyazo, shetani anatamani upotee. Kwa sababu ukisikia Jerusalem, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwa anasema kile kikombe. Ndio maana kuna watu wanasema mimi lazima uweke divai bwana. Mimi siwezi kuweka kitu kingine kwa sababu ya no. Issue ni imani. Ndio maana nimekwambia utakapochukua maji, utakapochukua mafuta, ukayabadilisha kuwa damu ya Yesu, kinachomata ni kile unachokisema katika kinywa chako kimetukia kama ulivyoomba. Kwa hiyo usidanganyike kijinga jinga. Anasema kikombe hiki ni agano jipya. Kwa hiyo tunaongea kwamba anasema fanyeni hivyo mnywapo. Hajatuambia divai, unakunywa kikombe. Unakunywa kikombe. Ndani yake kuna kitu mnapokunywa, mnywapo. Hajasema mnywapo divai. Anasema kwa ukumbusho wangu. Kwa ni lazima ujue nini kinachoelezewa katika maandiko matakatifu ili uweze kupona, kwa sababu vinginevyo utashindwa kupona. Kuna nguvu kubwa katika damu ya Yesu. Unapoamini kuna kitu kinatokea kisichokuwa cha kawaida. Tambua mwili ni ambao aliutoa akagugumiwa msalabani. Kwa kupigwa kwake, Isaya 53:5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio maana nimekwambia magonjwa yalishazikwa. Magonjwa sio sehemu yako. Lakini nilikuonya, nikwambia maisha haya yana safari. Mwanadamu katika hali ya kawaida kidaktari ana mapigo moyo mangapi? Du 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 du. Ni miaka mingapi ili ufike miaka 80? Ni mapigo mangapi? 2,500,000,000. Mapigo mangapi? Kwa sijui umemaliza mangapi. Ndio maana watu wanafanya mazoezi makali sana waishi muda mrefu. Ndio maana watu wenye matatizo makubwa wanashindwa kuishi muda mrefu kwa sababu mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Hiyo imewekwa. Baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi bustanini, kufa kutakuwepo. Ila katika Kristo Yesu tuna uzima, tena uzima wa milele. Kwa ni lazima ujue kuna mwisho wake. Lakini naomba nikwambie, Yesu Kristo alimaliza nini? Magonjwa. Ukichukua damu ya Yesu juu ya ugonjwa wote ambao unakusumbua, hautaleta shida. Ndio maana mtu ambaye atajifunza kuhudhuria ibada ya meza ya Bwana mara kwa mara, magonjwa yanakuachia. Baada ya muda fulani utashangaa vitu fulani vilikuwa viwezekani vinaanza kuwezekana. Ngoja nikwambie, hii njia tumeelekezwa. Wewe tembea, usijali. Wewe endelea kutembea katika ile njia, alafu mwache Mungu afanye mambo yake. Usiogope, we tulia na Bwana. Bwana atafanya, sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili tunaona kikombe ambacho ndani yake kinaweza kuwa kimiminika chochote. Hiyo ndiyo damu. Na hiyo damu ndio maana kuna watu ambao ni walevi kidogo. Tuache nisiongee huko. Yesu asifiwe. Tuache. Kuna sehemu huko South Africa wanatumia bia.
Wanaibadilisha bia kuwa damu ya Yesu. Wakishakunywa pale watu wanazaa na Roho Mtakatifu, sijui anatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapochukua ile mwili, Baba, ninaomba, naomba kama kuna magonjwa yaishe. Usichukue kwa mazoea. Usiwe na kielele cha kusema ipa natafuna upesi, napiga na divai. Sio chakula, hii ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio mazoea ya kawaida. Jinsi unavyokiheshimu kitu kinakupa nacho nini? Heshima. Kwa unapotembea na damu ya Yesu inapoingia mwilini unamkumbusha Mungu maagano. Na agano ambalo ni kubwa kupita yote ambayo tunakwenda nayo, la kwanza ni kwamba kupitia damu ya Yesu unapata kibali cha kuingia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio agano la kwanza. Kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 51. Lakini la pili, sikiliza kwa makini. Nimekwambia dawa ya dhambi ni nini? Dawa ya dhambi ni nini? Kutubu. Hakuna dawa nyingine ya dhambi zaidi ya kufanya nini? Kutubu. Yohana 1:1-7. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Anaongelea kuhusu damu ya mwanae ambayo inatusafisha. Anasema kwamba kama tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Sasa anaendelea mbele, unajua huwezi kuelewa mpaka hapo. Nenda mstari unaofuata. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Anasema lakini wenyewe wala kweli haimo ndani yetu. Sikiza, endelea mbele. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wake atuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Damu ya Yesu safisha dhambi zangu. Damu ya Yesu safisha tabia za baba zangu na mama zangu ambazo ni chafu. Damu ya Yesu, kwa sababu na nyingine ni nzuri. Inawezekana umetoka familia ambayo wanavipanga. Bwana Yesu asifiwe. Wana akili njema. Sasa ukisema nyumba baba yangu tabia zozote sizitaki, wewe kuwa makini na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wazazi wako wana hekima kupita wanadamu wengine. Kuna vipawa Mungu alishatoa kwa watu. Kwa angalia maneno unachagua, unaomba yapi? Nakataa nyumba baba yangu, unaikataa kwa vipi? Sasa ukutana na manabii wa uongo ndio wanakuambia mama yako mchawi. Wewe umekaa tumboni miezi 9, leo mchawi. Sisikize upuzi huo. Awe ni mchawi asiwe mchawi, kwa damu ya Yesu anashindwa. Kwa usipambane naye. Wewe itia damu ya Yesu mahali unapokaa, itia damu ya Yesu mahali unapolala, itia damu ya Yesu kwenye shughuli zako. Acha na uchawi wake. Bwana akimtokea atamtokea, muombe. Baba yako unajua unazika watu kule kwetu, kuna makaburi ya ndugu zako watatu walipata tu ajali. Acha upuzi huo. Una nguvu nyingi, badala ya kutengeneza uoga kwa watu. Tulipokuwa tunaenda kule Nigeria, kuna makanisa unaenda wanakufundisha jinsi ya kuwafanya watu wawe mazombi. Kwa tunakuja program ya kwanza kufunga siku 21 katika jina. Siku 21 watu waendi kazini, wamo kanisani mazombi tu. Baada ya siku 21 watu wamelewa. Yote anakuwa madito. Sasa hivi ngoja nikamuuliza yule pastor, hivi wewe ukifanya watu wakawa vichaa, tafuta huko kanisani itakuwa nini? Hii ndio wenyewe. Sasa wape watu uwezo, Mungu atawapa nafasi. Haleluya. Katika jina la Yesu. Kwa unakuta program ya maombi ya kwanza inaisha, inakuja ya pili, watu wamekonda, hamna kufanya kazi, watu wamo kanisani wanategemea muujiza kesho. Wakishindwa wanasema hawana imani. Kuwa makini. Damu ya Yesu inasafisha dhambi zote. Hakuna dhambi haiwezi kusamehewa. Kama unaishi katika dhambi, tubu, acha dhambi, tembea katika utakatifu. Huwezi kucheza bumping na shetani usiku alafu kesho yake ukamkemea shetani toka. Unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inatulinda na mabaya yote. Kutoka 12 mstari wa 21, 23. Damu ya Yesu ni ya ulinzi. Malaika anapokuja wa giza usiku, wachawi wanapopita nyumbani kwako na umeikabidhi nyumba yako kwenye damu ya Yesu, watapita juu, watakuchukia kwa namna nyingine. Ndio maana kuna watu wengi wameokoka wanachukiwa. Ndio maana usiogope mtu anapokuchukia, wala usibabaike, isikuumize kichwa. Kwa sababu whether utawalamba miguu, utawabembeleza, watakuchukia tu. Kwa sababu unachotembea nacho ni tofauti na cha kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia damu ya Yesu inaponya magonjwa yote. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Damu ya Yesu, agano ni kuponya magonjwa yote. Haijalishi ugonjwa gani ulionao. Naomba nikwambie, sipendi kuongea motivation, nataka kuongea uhalisia wa neno la Mungu. Lakini pia damu ya Yesu kulingana na Waebrania 9:14 inasafisha kutoka kwenye kazi zote zilizokufa. Jambo lingine, damu ya Yesu inatushindia vita na shetani. Kitabu cha Ufunuo 12:11. Mwisho, rabo zekoria na rabasa. Tunapenda kuimba wimbo tunasema, nchi nzuri inameremeta, inaonekana kule ng'ambo. Sisi kama Wakristo hatuogopi kufa. Hatuogopi kufa, ila naomba nikwambie, hutakufa kabla wakati wako. Lakini kifo hakina nguvu kwa mtu ambaye ameokoka. Kwa sababu ukiangalia kwa makini maandiko matakatifu jinsi ambavyo yameweza kuelezea vizuri. Naomba kama utakuwa siku moja unaona kuna kifo kinakukaribia, soma Zaburi 91:16. Inasemaje? Hem, tumalizie hapo. Zaburi 91:16 inasemaje? Zaburi 91:16 inasemaje? Huu mstari kaa nao sana, utakusaidia sehemu fulani unapoongea na Mungu. Anasema Zaburi 91:16 anasema, kwa siku nyingi nitafanya nini? Mungu hataki ufe kabla wakati. Unakufa unakimbia wapi? Ila utakapofika miaka 70, mimi nasema hivi na naomba nikwambie wazi, mtu akifa baada ya miaka 70 sio kitu cha kuogopa kama Yesu hajarudi. Kwa sababu miaka yetu sio mingi. Zaburi 90 ni miaka 70, tukiwa na nguvu miaka 80. Na kamuulize mzee yote alifika miaka 70, akili zinaanza kupaa. Kwa wakati huo hamna tatizo. Kama ni kifo tunapumzika na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuishi tunamtumikia nani? Yesu. Hauogopi kifo kwa sababu kifo hakina nguvu juu yako. Lakini ni bora ukaendelea kuishi kwa sababu utamshuhudia Bwana. Kule kaburini hakuna kwenda kutoa ushuhuda. Unatoa ushuhuda. Kule kaburini hakuna kufanya biashara. Unaenda kufanya biashara wapi? Kule kaburini hakuna kujenga nyumba. Unajenga nyumba wapi? Kule kaburini hakuna kusema utakuwa na familia. Familia unatoa. Hakuna harusi kule. Kwa hiyo unaenda kufanya nini? Baki hapa tumtumikie Mungu pamoja. Lakini maadamu Mungu amekupa maisha, hakikisha unamtumikia kweli kweli. Changanye dozi. Amua kweli kumtumikia huyo Mungu, kwa sababu baada ya maisha yako kuna matumaini, maisha mazuri zaidi. Huo ndio Ukristo wetu. Sasa wazungu walipokuwa wanatufundisha, walituambia maisha yao usihangaike na chochote, kwa sababu ya maisha ni ya kupita tu. Sio kweli. Mungu akuumba wewe akakukalisha mikononi tumboni kwa mama yako miezi 9 ili kwamba uje upite tu. Kuna kusudi la Mungu kuweka duniani, na ndio unatakiwa muombe Mungu kila siku, Baba, kusudi lako ni nini? Hakikisha umetimiliza kusudi lako katika miaka ambayo unaishi duniani. Mojawapo kubwa kupita zote ni kumwabudu. Ndio maana umechagua fungu zema kuja jioni leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inakutafuta jioni leo. Tunapoenda kujiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana, ninaomba usimame pale ulipo. Pata muda wa kutafakari kidogo. Pata muda wa kutafakari kidogo. Alafu jiangalie moyoni mwako. Kama unaona maisha yako hayajakaa sawa, muombe Bwana Yesu. Ili jioni leo utakapoenda kuita damu ya Yesu, malaika washuke. Jioni leo utakapoenda kuita damu ya Yesu, malaika wakafanye kazi. Utakapoenda kushika tumbo lako, utakapoenda kushika mgongo wako na kuitia damu ya Yesu, uponyaji ukatokee. Haleluya. Unapojiungamanisha na mwili wa Yesu, unapojiungamanisha na damu ya Yesu, mwili ni kwa ajili ya kile ambacho alikifanya Yesu, ni kazi imekamilika. Ribaze konde rebaze koriasa rikabaka nderebosha. Sikiliza kwa makini. Kazi ya mwili, kazi ya mwili, kazi ya mwili wa Yesu ilimalizika msalabani, imekwisha. Lakini damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inakusubiri jioni leo. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kuna mamlaka makubwa. Tuna matumaini mapya kupitia damu ya Yesu.
Sasa ufurahia. Ni wimbo gani huo?
Nchi nzuri.
Lakini tusiende huko, tutaimba baadaye. Damu ya Yesu
inanena mema, damu